Kumfata.
Wewe mwenyewe ndo nasikiaga kwamba mtu amepotea,
Mm. Mm.
kwamba fulani alifanyaje, alipotea.
Nimepotea. Mm.
Unaona, ana uwezo kutumia kitu kile akakuita kwa jina tu, kwa hicho kitu yani kinakaa yani, alafu kila mtoto atakayetolewa mule, yani kila mtoto yani mtu anayekuja akataka ule uchawi, sijui nitaeleweka vizuri.
Mm. Aha. Mm. Vizuri sana.
Mtu anayekuja
Mm.
anataka uchawi kwa huyu mbibi,
Wa kununua. Wa kurithi, wa kununua.
anataka yani kuacha wa kununua, yani anakuwa pale anataka tena anaanza kumuongelesha yule bibi.
Au kwenda kutaka kuroga mtu. Ah, yeah.
Unaona sasa?
Mm.
Yani ni yule mtu aliyechaguliwa, yule mbibi si ndiye anachagua usiku.
Eh.
Anatokezea kwenye nyumba ya mtu.
Mm.
Sawa? Anapotokezea nyumba ya mtu, anafika pale kwa mtu amelala usiku.
Mm. Mm. Ndio.
Anapofika pale mtu amelala, anamwamsha, anakaa, anaanza kuongea naye kwamba nimekuchagua kuanzia leo,
Mm. Mm.
nataka nikukabidhi uchawi, unaanza kuroga leo. Si watu wengi wanavyotaga na kuota wanavyotaga kabisa.
Mm. Uh, mm.
Anakuwa amekaa naye,
Sawa.
yaani kama unavyoona kama Yesu alivyokuwa akichagua mitume.
Eh.
Sasa akimaliza kuchagua, watatafuta mtoto aliyefanyaje, aliyezaliwa kwa mule kwenye kijiji, ambaye amezaliwa siku moja au mbili au ya tatu.
Eh.
Watamfuata. Akimfuata akaenda akamleta yule mtoto.
Mm.
Yule mtoto anaenda kukatwa mikono na miguu, anapewa huyu aliyesimikwa kwenye nini,
Uchawi.
na kile kitu anachokiondoa humu anakitengeneza, alafu anampa huyu.
Mm. Mm.
Tayari na huyu amesimama na nini, na uchawi.
Sawa.
Wanazalisha sana kuliko hata sisi wachungaji. Alafu sasa yani wakati wanamfanyia yani kiapo, anakula kiapo na kumwelekeza jinsi atakavyofanya.
Ah. Eh. Mm.
Anakaa pale chini, anapomaliza kukaa chini, unaona, anatokezea yule mnyama.
Mm. Mm.
Anakaa pale kwenye kiti katika kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Unaona sasa, anapopaka kwenye kiti anatokezea mnyama huyu, anakuja kumsimika. Yaani akiwa ameweka ule mkono wake hapa kwenye kichwa chake, huyu anapoteza ufahamu, anaanguka, yani kama mtu aliyekufa.
Mm. Sawa.
Anapoanguka kama mtu aliyekufa, hapa hapo nikaona kwamba kuzimu inafunguka
Mm. Mhm.
katika kwenye utawala wa Lusifa.
Mm.
Sasa ile kuzimu inafunguka, ilipofunguka akaja kutokezea sasa huyo shetani ambaye ni nyoka.
Sawa.
Nyoka mkubwa ana vichwa saba.
Sawa.
Nyoka mkubwa ana viremba,
Mm.
ana mapembe. Akatokezea yule nyoka, mapembe yamejipanga.
Mm.
Yule nyoka akacheka, akafurahi,
Mm.
akasema kwamba nimepata mwanangu wa kunifanyia kazi duniani.
Mm.
Uko tayari kuzuru watoto kwa kila pigo?
Mhm.
Sasa yule mbibi pamoja alipokuwa ametundikwa na huyu mnyama na wale wote aliowazalisha, yani kama amezalisha 50 au 100, anaenda kukamata mkataba na wale watu alionao.
Ah. Mm. Mm.
Kikosa alichokifanyaje, alichokikabidhi nini? Uchawi. Basi huyo mbibi akasema niko tayari. Akamwambia nitakupa miaka ya kuishi, hautakufa hata saa hii,
Mm. Moja.
na hakuna upanga wowote utakayeinuka kukutokezea, hakuna utakao kuzuru, bali unaenda kuhakikisha unaizuru dunia.
Mm. Mm. Mm.
Wa kuifanya kazi yangu, na ninataka dunia yote nitakapokuwa nikikwambia usikilize ninachokwambia.
Mm. Mm.
Ninakupa utaalamu wa kwenda kutengeneza magonjwa yote na kuhakikisha unauguza magonjwa dunia nzima.
Mm.
Utakayetaka kumponesha utamponesha,
Mm.
atakayetaka kuuawa auawe. Akaenda akachukua upanga mkubwa
Eh.
akauvuta kwenye store. Alileta upanga, panga zilikuwa zimejaa store, yani kuanzia chini mpaka juu, akauleta akampa yule.
Eh.
Sasa ule mstari wote ukajipanga wa wale mabibi waliochaguliwa kuifanya hiyo kazi.
Mm.
Kila mmoja anajipanga kwenye mstari, anapewa upanga.
Mm.
Shetani mwenyewe yule nyoka akawapa upanga.
Sawa.
Sasa mimi nilipokuja kuona ule upanga, unaona sasa, akawaambia kila mmoja aliyeshika upanga aumeze.
Mm. Aumeze. Mm.
Mtumishi wa Mungu,
Mm.
mimi usione hapa tunaomba, sio kwa unaona tunashambulia wachawi, piga piga, ila mtu ambaye aelewa anaona ni kitu cha kawaida.
Mm. Eh.
Dunia mpaka sasa hivi ipo inachinjwa mchana na usiku.
Mm.
Mimi wamechinja ndugu zangu, kaka zangu kwa kutokuelewa.
Mm.
Yaani hata ukimwambia mama leo hii hawezi kukukubali.
Mm.
Yaani unashindwa ulilie nani, labda utalilia Yesu ndiye atakayekusaidia.
Mm.
Yaani upanga uliopo hapa duniani
Mm.
kwa ajili ya mwanadamu, mauaji ambayo yako kwa mchawi,
Mm.
Biblia imeandika.
Mm.
Soma hapo Kutoka sijui 19, vitu vya kuuliza. Tuko hapa lakini tuko hatarini.
Mm.
Tuko hapa lakini tuko tabani.
Kutoka
Kutoka sura ya 20.
mstari wa ngapi?
Kutoka 20 mstari wa 19 hivi.
Mstari wa unaangalia kwanza.
Ngoja yani iko Kutoka, anasema kwamba usiache mwanamke mchawi kuishi.
Mm.
Usiache mwanamke mchawi kuishi.
Mm.
Hicho sio kitu cha mchezo.
Ndio.
Yani Mungu anasema usiache mwanamke mchawi. Yani usiache mwanamke mchawi kuishi.
Mm.
Yani mchawi ni hatari.
Ndio.
Mchawi ni hatari. Yani usiache mwanamke mchawi kuishi.
Mm.
Yani ni kitu ambacho ni kikali sana.
Ni Kutoka 22:18. Mm.
Soma.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mtu awaye yote Alalaye na mnyama sharti atauawa.
Yani ninachokwambia hata yani ile yote huko, yani ni mambo mengi ambayo niliyaona.
Mm. Mm.
Yani ni mambo mengi ambayo unaweza ukayasimulia mpaka ukashangaa.
Yeah.
Huyu yani huyu mbibi, yani huyu nyoka ambayo ni shetani anamwambia huyu mbibi yani zile panga alizowakabidhi.
Mm. Mm.
Unaona, kila mmoja akapewa upanga. Walikuwa wamejipanga mstari wengi ambao wamezalishwa na huyu mbibi.
Ndio.
Angalia, sisi wachungaji tunashindwa kuzalisha watu waliosimama kwenye neno la Mungu.
Mm.
Ukisema kwamba tuombe, mtu anakwepa. Yani tukeshe, mtu anakesha. Yani akiomba mara mbili anafanyaje?
Mm.
Anachomoka.
Mm.
Anataka yeye aje kanisani kama Jumapili, amalize dakika 20, waambie haya arudi nyumbani.
Mm. Mm.
Yani nguvu ya kukaa akatulia, akasikiliza anachoambiwa inashindikana.
Mm. Mm.
Ikiwa hivyo ambao yani ikiwa hivyo ataletewa usingizi.
Mm.
Ataletewa usingizi mkubwa. Unaona? Kwa hiyo nilipokuja kuona tukio ambalo ni kubwa, nilipokuja kuona tukio lililo kubwa, kila mmoja akashika upanga, nyoka anamwambia meza.
Mm.
Nikaona yule mbibi akachukua upanga mrefu akauweka kwenye kinywa chake.
Yeah.
Yaani alipoweka tu kwenye kinywa chake, sijui uendaje, wote ukatokomea ule upanga ndani ya kinywa chake.
Mm. Mm. Mm.
Akasema kwamba nimekupa silaha, nimewapa nini? Silaha.
Silaha.
Mtakayetaka kumuzuru tamka neno tu,
Mm.
atakuwa ameisha. Wote wakawa wamejipanga pale, mabibi
Mm.
wakapewa vile vitu ambavyo ni kile kinachotoka hapa kwenye nani, kwenye utosi.
Mm.
Yani sharti ni mauaji ya hatari.
Mm.
Sasa walipotoka, unaona, alitangaza huyu mnyama moja kwa moja kwamba kizazi cha watoto wa miaka 9
Mm. Mm.
wanatakiwa wote kuuawa.
Kizazi cha watoto ni miaka 9.
Miaka 9,
Mm.
ambako miaka 9 ilikuwa imeandaliwa ibada, yani ibada hiyo ibada miaka 9 ni ibada, na watoto miaka 9 ni kwa sababu ya sadaka.
Mm. Mm. Sawa.
Yani ibada hiyo si ya Mungu, unajua, ila wao walikuwa wanaifanya kwamba ni ya nani?
Yeah. Mm.
Hata Simioni Petero alikuwa akikwea kusali saa 9. Soma hapo Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 3, ni kuonesha utawala huo. Yaani Yesu amekuja kuokoa watu, ila basi tu. Unaona,
Matendo ya Mitume sura ngapi?
Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu.
Hapa hapo.
Mm.
Basi Simioni Petero na Yohana walikuwa wakienda kusali saa 9.
Mm. Mm.
Ndio ilikuwa ni desturi yao ile,
Ndio.
sio ibada ya Mungu.
Mm.
Sio hekalu lililotengenezwa na Mungu.
Ni desturi yao.
Desturi yao saa 9, kwa sababu saa 9 hiyo ilitolewa kafara kubwa.
Mm. Mm. Sawa.
Saa 9 ilitolewa kafara kubwa.
Mm.
Yani wale wachawi aliwaambia ni nenda mkafanye kazi Mkihakikisha munaua kizazi cha watoto wa miaka 9,
Mm.
na hiyo itakuwa damu kwangu, cha kunywa changu, na nyinyi chakula chenu cha nyama yenu.
Mm.
Na kila mmoja mtakayomuua nyinyi kuleni nyama, mimi ninakunywa damu.
Mm.
Hapo yule mbibi akainama,
Mm.
aliyekuwa ni kiongozi wa mabibi wote.
Sawa.
Nikauliza, kwa nini huyu bibi ameinama?
Mm.
Ni kwa sababu gani?
Mm.
Akasema ni kwa sababu ameambiwa kula nyama ya mwanadamu.
Sawa.
Alipoinama huyu mnyama akagazabika,
Mm. Sawa.
akasema wataka kuvunja sheria yangu.
Mhm.
Sasa huyu mnyama anataka kutoka kwenye kiti kama vile asimame.
Mm.
Huyu mbibi akapiga magoti akasema hapana, akainama mpaka chini akasujudu.
Mm. Mm.
Hasira ya yule mnyama ikafanyaje? Ikapungua, akasimama. Mimi nimesema
Kwa hiyo alikuwa anataka amfyeke.
mnaanza kuanzia leo kula nyama ya mwanadamu,
Mm.
ndiyo itakuwa mboga yenu.
Mhm.
Na ninataka haraka haraka watoto wa miaka 9 nisikie wote wameshafyekwa.
Mm. Mm.
Ase waliua.
Mm.
Yaani wanaingia kwenye nyumba ya mtoto ambao yumo wa miaka 9,
Mm.
anauawa. Yaani anachukuliwa.
Mm.
Kwa sababu wao wanakuachia lijitu tu ambayo ni mazingaombwe.
Sawa. Mm.
Wakachukuliwa yani watoto miaka 9 wengi, damu ilijaa.
Mm.
Walikula nyama mpaka zingine walikuwa wanaziacha kwenye nani, sini wanakoka yani limoto la namna hii, halafu zingine zinabaki kwenye mafiga, zingine wakapewa na utaalamu na huyu mnyama kwa kuwapa usaidizi.
Yeah. Mm. Mm.
Zile nyama wachimbe shimo,
Mhm.
alafu watengeneze mafiga kwa juu, alafu watengeneze walete nani kitu ambacho ni kama bati au kitu chochote, yani ina maana wanatengeneza andaki.
Mm. Mm.
Alafu wakishatengeneza andaki ile andaki ya mawe wanapanga, lakini huku wanaacha mwanya, alafu wanakuja kuweka lijitu kwa juu kama kibati, huku juu pamepakia nini nyama, alafu wanaanza kukoka moto.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani kile kibati kinachukua moto joto iliyo kubwa inashuka mpaka huko chini, yani nyama inatoka yani nyekundu kama unavyoona damu, bila hata
Mm. Sawa.
ishakauka.
Mm.
Yani walikula nyama sio miezi, yani sio mwezi mmoja.
Mm.
Wanakula nyama, walikula nyama hao wachawi.
Mm.
Nyama, hakuna nyama iliyotupwa
Sawa.
hata hii moja, bali wao walichokuwa na kitoa walikuwa wanatoa hizi figo.
Moja. Figo.
Hizi figo wanatoa hizi figo ndizo walizompelekea yule mnyama.
Mm. Mm. Sawa.
Walipotoa zile figo, yule mnyama alifurahi sana, akashangilia, akasema nami kwa siku ya leo naweza kula.
Mm.
Zile figo zilikuwa ni nyingi.
Mm.
Sasa tuseme kwamba nikikwambia nyingi, hata fursa haifanyiji, haibebi.
Ni ndogo. Mm.
Sasa huyu mnyama si ndiye alikuwa anamulisha, alikuwa anashika zile figo, yani kama anashika gunia.
Yeah. Mm.
Yule mnyama zinaondoka zile, yani unaona anachama, lakini katika kwenye vichwa vyake ambao ni ule mdomo, yani auoni nyama zinapitia wapi.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikaoneshwa mambo mazito makubwa, lakini mimi lililokuja kuniumiza mimi
Mm. Mm.
ni la huyu mzee kufanyiwa ibada moja, kwa sababu alipewa yule mzimu kufanyiwa ibada, ndio ibada ya wafu.
Mm. Mm. Sawa.
Kila mmoja atakuwa anakuja kuomba kwa huyu mzimu kama akitaka fedha.
Mm.
Yani akifa alipewa mamlaka kwamba yani yoyote atakaye kanyaga kwenye kaburi la babu yake anafanikiwa, anapewa.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
Unaona, kama ni ufugaji hapa, akimaliza anabidi kuitisha watu kwa ajili ya kuchinja kafara.
Mm. Mm.
Ina maana akichinja ng'ombe ile damu inaondoka, unaona, bali nyama wanakula wanadamu kwa ajili ya kusimika kila anachohitaji kuomba.
Mm. Mm. Mm.
Hawataki kuomba Mungu hata siku hii.
Moja.
Yani mfumo uliotengenezwa yani ni kumsaulisha Mungu. Ina maana dunia yote ilisaulishwa Mungu, yani hawakumjua Mungu,
Mm.
bali wao walidanganywa wakiwa wao wanafata yani huu utawala wa neno la kanisa vimekuja yani kama kigeni tu.
Mm.
Utawala kanisa umekuja ni kigeni kwa wanadamu wengi.
Ndio.
Wao walikuwa wakijua matambikio. Hata mtu kama angeshikwa na ule mzimu, mpaka mzimu unaongea ndani mwake, unaona kwamba ninataka kondoo au nataka pombe au nataka tumbaku na pombe, ninataka sijui vitu gani, unaona, mpaka wahakikishe wanafanyaje, wanalifa.
Mm. Mm. Wanalipa.
Ndivyo ule mzimu utakavyomwachia yule mtu ambaye amefanyaje, aliyepandwa mzimu.
Mm.
Basi sekta hiyo ni kubwa sana, ikawa yani amepewa, hakuna mtu yoyote atakayemkumbuka Mungu hata siku moja. Kwa kweli Yesu ni mwanaume.
Mm.
Yesu aliingia katika kwenye kikosi kikubwa cha kupigana, unaona.
Amen. Amen.
Basi nilipokuwa pale, utawala ambao mwingine yani ni unaupanga kama nilivyokuelekeza, au mabibi wanawake ni wauaji.
Mm. Mm.
Sasa hivi wamelisharisia na watoto wadogo.
Mm.
Mtoto mdogo wewe usije ukamchezea, hata kama uko kwenye gari.
Mm.
Jihadharini kabisa, kaa kabisa, sio mtu wa kuwa unasafiri unaongea. Wewe mtu wa kuwa mtu mnyamazaji, alafu ukiwa unatembea na Biblia yako.
Ah, kama mtu anasafiri
Usisafiri, usisafiri ukiwa unaongea.
kwenye basi kupiga piga stori na watu kwenye gari, usafiri wowote.
Hata utawala huu hata wa baba wanaume wameshalisiwa uchawi kutoka kwa mabibi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini walilisiwa?
Mm.
Ni pale bibi ambao yeye amejifungua mtoto wa kwanza, unaona, akafuatisha wa pili, wa kwanza ni wa kiume, akafuatisha wa pili akawa wa kike.
Mm. Eh.
Anabidi apewe yule wa kwanza wa kiume, unaona, ili wa kiume aje ampe huyu mdogo wake.
Mm. Ndio.
Ni uchawi wa kulisi, na mtu asije akakudanganya.
Mm. Mm.
Ni uchawi wa kufanyaje?
Kurithi.
Yaani mtu anayekuambia kwamba uchawi wa kununua, kwamba ni wa kununua, hakuna kununua bali kulisi.
Sawa.
Kila mmoja anayeenda ni kwenda kufanyaje?
Kurithi
Analisiwa. Na ukisha ukubali unakuwa chama hiki
kimoja.
na magurupu yao yanapangwa. Ina maana hii dunia inaongoza dunia kwenye uchawi, na mchawi alipewa sharti ya kutokulala.
Mm. Mm.
Yani ni sharti, hakuna kulala.
Halali. Mm. Sawa.
Hakuna kulala.
Mm.
Yani unamkuta jicho lilishakuwa lekundu, yeye analalaga mchana.
Mm.
Mchawi. Mchawi analalaga mchana, usiku hapana.
Usiku hamna. Mm.
Na alipewa nguvu ya kutokuwa na usingizi, hawezi kusikia usingizi.
Ah, sawa. Mm.
Na akapewa usingizi wa kufanya wewe yani uingie kwenye usingizi wa hatari, kwa sababu anapokuja yule mbibi alipofika kwenye nyumba ya watu, unaona, walikuwa wakiongea hapa, yule mchawi alikuwa amesimama pale pembeni anawaona.
Mm. Mm.
Alituma nguvu, mtu wa kwanza akaanza, nasikia ninachoka kama vile wakati mlikuwa na historia nzuri.
Mm. Mm. Yeah.
Wanasukuma usingizi.
Sawa.
Unaona, mlokole Mlokole analetewa usingizi na Roho Mtakatifu ili kusudi kuna kitu ambacho, kwa mfano unaweza ukatoka hapa wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu kakaa katika kwenye nyumba ya mtu, kumbe ile nyumba ya mtu kuna agano. Sasa unapokutana na pepo mule kwenye nyumba ya mtu, Roho wa Mungu anakuletea usingizi. Anapokuletea usingizi, anakuchukua, si wewe si ni shahidi, halafu wewe si ni jeshi, ni polisi wa Yesu.
Yeah. Yeah.
Unaona? Anakuchukua katika roho, ghafla unaenda kukumbana na kile kitu kinakimbia.
Sawa. Ndio zile ukilala ndoto nini maono.
Hizo ndoto ukilala unakuwa unachukuliwa na wachawi
Kuna zile ndoto za sisi ambao tuseme
za Roho Mtakatifu.
za Roho Mtakatifu, zile za unapambana na vile vitu na unavipiga.
Kama unapambana na vitu kuvipiga, hiyo ni utawala wa kichawi. Kwa sababu anaweza akakutumia vijana wenye nguvu.
Yeah.
Kama nilivyokuambia kwamba wanaume na wenyewe walipata neema ya kufanya kuzindikwa kwenye uchawi. Kwa hiyo anaweza akakutumia wale watu katika kwenye nini? Kwenye ndoto. Lakini wanapokuja ili kusudi wakukandamize au wakuzuru, lakini wewe unawapiga kwa jina la Yesu. Sasa hapo niambie, jina la Yesu ndio linafanya kazi. Kuna watu wengine ambao hawezi kulitaja, yani guru hawezi kulitaja mtu Yesu hana mipango naye.
Yeah.
Anapovamiwa anasaidiwa na nini?
Huyu ameenda na maji.
Huyu anaenda na maji. Sasa ulipotokea hapo ukaja mkataba wa huyo mnyama. Huyo mnyama akabidi aitishe mkutano wote kwa ajili ya kwamba nyoka ameleta taarifa.
Yeah.
Unaona? Nyoka ameleta taarifa ambazo yani anataka kuzungumza. Ai, ai, ai. Siku ya mkutano wa wachawi walikuwa katika kwenye sehemu ambayo ina mwamba mkubwa, ina mwamba mkubwa. Walitua siku hiyo, wanatua. Kwani ilikuwa muda mrefu, saa 3 za usiku.
Mapema tu.
Wakaanza kutua wachawi siku ya mkutano. Yaani ule mwamba ulijaa. Yaani unajua bana, unaona kanisa kuwa ligumu ni kwa sababu ya vita ya mchawi. Wanaroga kanisa, wanaroga watu kuwaroga usiku, yani mtu asifikirie tena wala na kanisa alione kama mavi. Wengine wanawekwa kwenye minyororo ya nguvu ya giza. Wakisha kufunga mnyororo, ule mnyororo unakuwa katika kwenye hali ya nani? Maana ule mnyororo wanakufungaje? Wanapokuchukua katika usingizi, unasutukia huko katika kwenye mkutano. Unapoingia katika kwenye mkutano, yule ambao yale ni yule aliyepewa mkuu wa kusimamia nini ule mkutano, anavua hivi, sawa, anakuja anakukalia, alafu tule tubibi tuote tunakuwa tumevua, unaona wako uchi, ndio sharti waliopewa. Wanakuja kila mmoja analeta kiuno chake, yani anakuja anakiweka hapa begani, anaondoka, yani anakukunamia, yani anaweka hapa, amekukunamia hivi, anaondoka. Yani ujue kwamba hakuna saa yoyote utakayofanikiwa kumjua Mungu hata siku moja. Hata wakuhubirieje, wakuambie Yesu, wakuambie moto, huwezi kunyanyuka. Na watu wote, umati wa watu wamekunamiwa na maisha yao hayawezi kutoka mpaka yani utaamua na wewe kwenda kujiunga na kikosi cha nini, cha uchawi. Kwa sababu mtu anakuja pale kwa yule bibi, anaanza kumwambia, we bibi si mganga, lakini sasa mimi nilikuwa yani watu wananizuru sana. Unaona? Na mimi nilikuwa nataka nipate dawa ya kwenda kuwazuru. Yule mbibi atacheka kicheko kile cha dharau, alafu atamwambia chukua hii dawa.
Nendo kaja ukaiweke sehemu fulani ambako ni mlangoni, au uiteke kwenye njia pale karibu na mlango wake.
Mm. Yeah.
Atakaposhuka ataikanyaga
Mm.
huyu anayetaka kukuzuru. Unaposhika ile dawa ukaipeleka usiku, yule mbibi atakuijia. Unaona sasa, wanaenda kukuweka kwenye kikao cha mkutano, wanaenda kukukabidhi uchawi.
Mhm. Mm. Mm. Sawa.
Unapewa uchawi, maana ni kitu ulichokitaka.
Mm.
Unaona?
Eh.
Hii dunia imejaa uchawi. Unapomaliza kuwa mchawi, yani unapomaliza kuwa mchawi, hii miti yote inabidi kutii.
Mm.
Hii miti yote unaweza ukaliambia jani, ukalikoroga, ukaliambia maneno, ukamfungia, ukampa, ukamwambia na wewe utakuwa unafanya, hata ukipeleka biashara zako ongea maneno hayo.
Mm. Mm.
Unapoongea maneno, unaona sasa unatoka utawala wa kishetani ambao ni majini, yanakuja majini kukuletea kile kitu ulichokitaka.
Mm. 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 Sawa.
Kama ni fedha wanakuletea, kama ni nini wanakuletea, lakini cha kunywa chao na chakula chao itakuwa ni damu.
Mm.